Kuna watu walipoona corona imekuja, manabii wa uongo wakawaambia watu hiyo ni 66, msichanje, msifanyeje. Tukawaambia hii sio 66, hii ni magonjwa ya siku za chanjo zitakuwepo hata 10 hata 20. Leo tuna chanjo 4, yote ni 66. Leo wameshaelewa ukweli, manabii wa uongo wamenyamaza na wenyewe wamechanja. Lakini wakati huo wamewazuia watu wengi sana wasichanje, na wengine kwa sababu hawakujengwa kwenye neno, wamejengwa kwenye ndoto na maono, kwenye jengo, kwenye nyumba sio za maombi, wamewasikiza manabii wao, wamedanganywa, wengine wamekufa. Hivi ninazungumza kuna walokole wamekufa kabisa, wamekataa chanjo mpaka wamekufa. Lakini watu walioelewa wakakaa kwenye neno wamechanjwa na wana survive. Amen. Wakati corona inatoka, Rais marehemu aliwaambia Tanzania, hatutachanjwa, hatutachukua dawa zenu. Watu wakamuita mjinga, mataifa kama Kenya, Rwanda, Uganda wakasema huyu hatumuelewi, anajitenga na watu. Aliwaambiaje? Mtajiroki baadaye mtajirokua. Lakini sisi huko hatufanye nini? Achanjwi mtu wala hatutaki dawa zenu. Sasa leo Uingereza imetangaza wamejirokua. Wamesema kuanzia leo hakuna tena cha vitu gani, hakuna cha barakoa wala sijui nini, mtu akivaa hakuna sheria. Uvae mwenyewe ukipenda, uvae mwenyewe. Watu hakuna cha social distance, mnaingia kwenye mipira tu, mnaingia wapi tu. Hali imerudi kuwa kama ya zamani. Wakati waliposikia hivyo Uingereza, Kenya imefungua, Rwanda imefanya nini? Imefungua na wao, maana wao wanawasikiliza hao wenzetu. Sisi Tanzania tulikuwa na kiongozi ambaye aliona, alikataa by the time wakati huo. Amen. Tunamshukuru rais ambaye ni current president aliyoko madarakani sasa, alisema chanjo sio lazima. Amen. Anayetaka chanjo, asiyetaka hakutulazimisha. Tunamshukuru Mungu kabisa kabisa. Hawakufunga madhehebu, hawakufunga ibada, hawakufunga masoko. Huko nchi za Rwanda, Kenya, wapi, masoko, makanisa yote yalifungwa. Tulibaki wa Tanzania tu. Na leo kwa sababu ni watu wa chini wanyonge, hatupewi jina huko juu, lakini ilibidi Uingereza aseme nimemwamini Magufuli marehemu, alisema corona tutaishi nayo kama mafua. Angekuwa nchi zingine angesema, leo hawasemi, wanasema tumetoa hiyo ban, tumetoa hiyo sheria, tunaendelea kawaida. Lakini ibidi mseme. Nchi zingine Kenya ilibidi wakili, jamani wa Tanzania mbona hivyo wako hivi, lakini hawasemi. Kawaida ukifanya jema watu hawakutukuzi, wanangoja ufanye, lakini ilibidi waseme Tanzania imefika hapa, iko hapa hatua. Hawakukubali chanjo, hawakukubali sijui vitambaa, lakini wanaendelea kuishi safi kabisa. Ndio. Amen. Wale waliojiroku wamejirokua. Amen. Sasa hivi wako wote, kuna mipaka yote ya Rwanda imefunguliwa, Uganda imefunguliwa, kila kitu kimerudi kawaida. Corona tunaishi nayo kama mafua. Sasa hata kama marehemu amekufa, nani maneno yake myataja, alifanya vizuri. Haleluya. Angalau ametuachia kitu cha kukumbuka. Mimi nimekuwa mtu wa kwanza kumsema hapa hata kama amekufa, lakini kuna kitu nikinoti nikakiona, lazima nikizungumze. Haleluya. Na rais aliyefuata akulazimisha watu. Vizuri sana amefanya mama yetu Mama Samia, amesema chanjo, amerudia tena na tena. Hakuna kukimbizana na watu, akimbizana na watu na mgambo wala polisi, kila mtu ni hiari yake. Anayetaka, asiyetaka, safi. Nchi zingine haziko hivyo. Hali ni ngumu, makanisa yanafungwa, unasali kwa mitandao tu. Asante kwa marais hao. Piga makofi juu yao.